Bismillahirrahmanirrahim. Nimeanza kwa jina la Mwenyezi Mungu muumba kila kitu. Rehma na amani zimshukie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa mujibu wa Mathayo 9:13 kuna maneno ambayo Bwana Yesu anasema hivi: enendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehma wala si sadaka. Kwa hivyo basi, kupitia andiko hilo sina budi mimi pia kumtakia rehema Bwana Yesu kama alivyosema mwenyewe kwamba hataki sadaka bali anataka rehema. Aidha, kupitia kitabu cha Luka 24:36 na Qur'ani 13:24, napenda kuwaambia amani ya Mungu iwe juu yenu. Wapendwa watazamaji wangu ndani na nje ya nchi ya Tanzania, kwa majina naitwa Abdalla Ruwa wa jijini Tanga. Napenda kuwakaribisha katika chaneli yangu ya RUWA TV. Karibuni sana. Leo niko mbele yenu. Leo niko mbele yenu kwa ajili ya kuwaletea mafundisho makubwa ya kiimani kati ya Waislamu na Wakristo. Mafundisho haya ndiyo ambayo yatamaliza utata wa muda mrefu ambao watu wengi walikuwa wanausubiri kwa hamu. Lengo la kuyatoa mafundisho haya ni kwamba kumekuwa na sintofahamu katika mijadala mingi ambayo inaendelea kwa maana ya mihadhara. Walimu wanapata muda kwenye mihadhara kupeleka masomo mbalimbali, iwe walimu wa Kiislamu ama walimu wa Kikristo. Lakini kutokana na ufinyu wa muda, watu wengi wanakosa nafasi ya kujifundisha mada husika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa mfano, inaweza labda ikazungumziwa mada ya Yesu sio Mungu. Mwalimu wa upande mmoja akapewa dakika 25, akaja akaongezwa dakika 10 za kufanya summarize, mwisho kikaingia kipindi cha maswali na majibu. Katika dakika zile 25 mada aliyoifikisha, ina maana kwamba kuna baadhi ya maandiko mengine ya kuendelea yamekuwa yamekosekana. Kwa hivyo mwenye kufuatilia mada akikutana na swali tofauti ambalo liko tofauti na mada iliyozungumzwa pale, bado anakuwa mtu huyo yuko kwenye kuchanganyikiwa. Kwa hivyo nimeona nichukue nafasi hii baada ya kuwasikiliza walimu kwa muda mrefu sana, hususani walimu wa Kikristo, nimeona nichukue mada hii kwa ajili ya kupeleka somo zima la mada husika. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu natarajia kufundisha masomo yote na mada zote, lakini nitakwenda sehemu kwa sehemu mpaka tufike mwafaka kuhitimisha mada husika, ili msikilizaji, ndugu yangu na mtazamaji, ukipatwa na swali lolote usiwe ni mwenye kutatizika. Hivyo basi, nawaomba tuwe watulivu, nawaomba tuweze kuwa watulivu, tuwe makini, kwa maana leo hii ninazizika hoja rasmi za walimu wa Kikristo hususan Francis Ndacha, Daniel Mwankemwa Ismaili Saidi ambaye alikuwa yeye ni Muislamu kule, nafikiri maeneo ya Mumias kule Kenya, akaritadi akawa Mkristo, akawa Timotheo, lakini anaendelea kujiita Ismaili Saidi, Chaka wa Musa na wengine wanaojifanya kama hao kwa ajili ya kuukandamiza Uislamu. Leo nazika hoja zao kupitia hoja ambazo wanazijenga katika kuukandamiza Uislamu na kufundisha uongo. Leo nitawashughulikia, na napenda ndugu zangu watazamaji muwe makini kunifuatilia na kuona kile ambacho nakusudia kukileta kwenu. Aidha nikiweza kuendelea katika hayo, nimeona kwamba ni bora tuweke wazi jambo moja ambalo ni muhimu sana katika utaratibu wa nchi yetu. Kuna maelezo ambayo ni bora tuyaone kwa ajili ya kutupa mwongozo kwa maana ya katiba ya nchi yetu, ili tujue kwamba katika mambo haya tumeruhusiwa kwa kiasi gani kuweza kuendesha majambo kama haya. Nitasoma maelezo ambayo yanapatikana kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo yapo hapa. Ile ibara ya 18 inasema, mabano moja, bila ya kuathiri sheria za nchi, kila mtu yuko huru kuwa na maoni yoyote na kutoa nje mawazo yake na kutafuta, kupokea na kutoa habari na dhana zozote kupitia chombo chochote bila ya kujali mipaka ya nchi, na pia ana uhuru wa mawasiliano yake kutoingiliwa kati. Mabano mbili, kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote ambayo ni muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi na pia juu ya masuala muhimu kwa jamii. Ibara ya 19 mabano moja, kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Mabano mbili, bila ya kuathiri sheria zinazohusika za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa ni huru na jambo la hiari ya mtu ya binafsi, na shughuli na uendeshaji wa jumuiya za dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi. Mabano tatu, kila palipotajwa neno dini katika ibara hii ifahamike kwamba maana yake ni pamoja na madhehebu ya dini na maneno mengine yanayofanana au kuambatana na neno hilo, nayo yatatafsiriwa kwa maana hiyo. Ibara ya 20 mabano moja, kila mtu anastahili kuwa huru bila ya kuathiri sheria za nchi kukutana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani, kuchanganyika na kushirikiana na watu wengine, kutoa mawazo yake hadharani, na hasa zaidi kuanzisha au kujiunga na vyama au mashirika yaliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi au kuendeleza imani na maslahi yake au maslahi mengineyo. Wapendwa watazamaji wangu, maana ya kuyasoma maelezo haya yaliyopo kwenye katiba ya nchi yetu ni kwamba sipo tayari kwenda kinyume na katiba kwa maana ya kuvunja sheria, kanuni na taratibu za nchi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naomba anijalie nisifanye vitu hivyo ili kuendana na misingi ya katiba bora ya nchi yetu. Lakini pia sasa, aidha, katika kuendeleza masuala yangu mengine juu ya mafundisho yangu, Ningependa nitangaze aina ya vitabu ambavyo nitavitumia kabla ya kuendeleza hili fundisho langu. Kutokana na ukweli kwamba Wakristo wanatumia vitabu mbalimbali katika kuudhoofisha Uislamu, na mimi pia sitaacha kuvitumia vitabu hivyo katika kuutetea Uislamu. Aidha, ningependa leo mbele yenu nisome vitabu ambavyo nitavitumia katika mafundisho haya, ambavyo vitabu hivyo hutumiwa na waalimu mbalimbali wa Kikristo katika kuudhoofisha Uislamu. Aidha, kitabu cha kwanza ambacho nitatumia ni kitabu cha Qur'ani tafsiri ya Abdul Sade Al-Farsi. Kitabu cha pili nitatumia kitabu cha Qur'ani tafsiri ya Barwani, Al-Muhsin Barwani. Aidha, kitabu cha tatu nitatumia Qur'ani tafsiri ya Mayunga, na kitabu cha nne nitatumia Qur'ani tafsiri ya Makadiani. Kwa upande wa Biblia nitatumia Biblia ya Kiswahili Union Version ya mwaka 1952. Lakini pia nitatumia Biblia ya Kiswahili Imprimatur. Vile vile nitatumia Biblia ya Afrika pamoja na Biblia ya Kiarabu. Aidha, vitabu vingine ambavyo nitaweza kuvitumia kwenye mafundisho yangu kwa upande wa vitabu vya Kiislamu ni kama ifuatavyo. Kitabu cha Asili ya Uongofu nitakitumia. Kitabu cha Albidaya wa Nihaya cha Ibn Kathiri nitakitumia. Ufafanuzi wa Qur'ani kupitia Ibn Kathiri nitatumia. Minhajil Muslim nitatumia. Bulughul Marami, Arrahiku Al-Maktum, Mkweli Mwaminifu, Asili ya Majini, Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, Upanga Mkali, Historia ya Muhammad, historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Kinga ya Mwanadamu dhidi ya Jini na Shetani, kitabu cha Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe, kitabu cha Maisha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kitabu cha Vipi Uhiji, pamoja na kitabu cha Halali na Haramu katika Uislamu, Miujiza ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Al-Lulu wal Marjan, na kitabu cha Al-Hadithi al-Mukhtara Kajamu Mufti Kanya, chenyewe pia nitakitumia. Aidha, kwa upande wa vitabu vya Kikristo nitatumia vitabu vifuatavyo: Yehova Matatani, kitabu cha Yehova Matatani nitakitumia, kitabu cha Pasta Mkorofi, kitabu cha Vita Kuu, kitabu cha Mashahidi wa Yehova, kitabu cha Kalenda za Kikristo, kitabu cha Mungu katika Historia, kitabu cha Wafu Wako Wapi, kitabu cha Safari Kuu, kitabu cha Upinzani Haujaisha, kitabu cha Uwe Tayari Yesu Anakuja, kitabu cha Habari Njema Kutoka kwa Mungu na Katekism. Hivyo vitabu nitavitumia. Kutokana na uzito wa mafundisho yangu haya, huenda kukawa na ongezeko la vitabu kadiri itakavyohitajika, kwa sababu lengo ni kukamilisha habari zote kabisa ambazo zinazungumziwa na Wakristo katika kupotosha Uislamu. Kwa kuwa wao walianza kutumia vitabu hivyo vingi kinyume na Qur'an na Biblia, nami nalazimika pia kupita humo humo. Aidha, kwa upande mwingine, kabla ya mafundisho, ningependa tuangalie uhalali wa kufanya jambo hili kupitia maandiko. Tunaposoma kitabu cha Wafilipi 2:4, 5:21 mpaka 22, tunaona kwamba haya maandiko yanatuambia kwamba si vibaya mtu kuangalia mambo ya wengine. Haya maandiko niliyoyatoa yanasema si vibaya mtu kuangalia mambo ya wengine, kuyalinganisha, alafu kisha kushika lililo jema Na kukataa, yani kujitenga na ubaya wa kila namna. Aidha, tunaposoma andiko la Qur'ani 16:125 tunaona kwamba na Wakorinto wa kwanza ile 5:11 na Qur'ani 29:46 ya Abdul Farisi, tunaona kwamba tunatakiwa tuitane kwenye majadiliano mazuri, pasiwe na kutukanana katika mafundisho ya dini kama hivi. Hizi aya zimetuonya kabisa tuepuke masala ya matusi katika mambo ya mafundisho ya dini. Lakini pia tunaposoma andiko la Qur'ani 17:36, kitabu cha Yohana 7:18 na Ufunuo wa Yohana 22:18, tumeonywa haistahili mtu kuzungumza maneno asiyokuwa na elimu nayo katika kufundisha. Aidha, walimu wa Kikristo wamekuwa na masuala hayo, kufundisha mambo ambayo hawana elimu nayo, lakini leo insha Allah tutayafanyia operation hapa na dunia itatambua juu ya uongo ambao waliokuwa wakiufundisha. Tumeonywa na maandiko, haturuhusiwi kusema mambo ambayo hatuna elimu nayo, na katika maandiko ya Mwenyezi Mungu hairuhusiwi kuongeza wala kupunguza. Aidha, tukiangalia kitabu cha Qur'ani ile sura ya 6 aya ya 55, andiko linasema katika kufikisha ujumbe kwa watu kama hivi, aya ndizo zinatakiwa ziongee, sio malalamiko kutoka kichwani. Hapana, takiwa tuyatumie maandiko, maana aya inasema namna hii, tunazieleza aya ili idhirike haki. Kwa hiyo kwa hali hiyo ni kwamba maandiko ndiyo yatakiwa yaongee, sio malalamiko wala akili za watu. Lakini pia vile vile tukisoma kitabu cha Yakobo 4:7, andiko linasema pale, linasema kwamba limeonya kwamba tunatakiwa muda wote sisi tumtii Mwenyezi Mungu na kumkataa shetani. Kwa hivyo ndani ya safari ya kufundisha hii ni kwamba tumtangulize Mungu mbele na kumkataa shetani. Aidha, kwa kitabu cha Yeremia 17:5 na Isaya 29:14 mpaka 13 mpaka 14 pale maandiko hayo yamesema kwamba amelaaniwa mtu yoyote yule ambaye anamtegemea mwanadamu. Kwa maana gani? Amelaaniwa mtu ambaye anachukua maandiko ya Mungu akayapeleka kwenye fikra zake za kibinadamu, alafu akenda akawafundisha watu hivyo, kama ambavyo wanafanya ndugu zetu hawa huyu Ndacha, Daniel Mwankemwa, Ismaili Saidi ambaye Timotheo Chaka wa Musa na wengine kama hao, kuchukua maandiko ya Mungu wakayapeleka katika akili zao, alafu wakawafundisha watu uongo. Lakini huwa njia ya uongo siku zote ni fupi. Leo tutamalizana nao katika jambo hili. Sasa kwa ushauri zaidi, ningeomba tuishi kwenye msingi wa andiko la Yakobo 1:19 mpaka 27. Tuishi kwenye msingi wa andiko hili. Msingi wa andiko hili unatuonyesha kwamba tujaribu kusikia tunapoambiwa, tusikasirike na tushike maswala yote yanayohusiana na dini pamoja na yale ambayo yanakwenda kwenye matendo katika dini. Sasa katika kuanza mada yangu, nilitangulia kusema kwamba nitatoa mada zote zinazozungumzwa ulimwenguni dhidi ya Wakristo na Waislamu, lakini leo nitaanza na mada yangu ya kwanza ambayo itasema, Je, Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitumwa na Mungu? Mada yangu ya kwanza itasema, je, Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitumwa na Mungu? Katika kuzungumzia mada hii nitajibu hoja zote za Wakristo ambazo kwa bahati nzuri nimeweza kuziandika hapa, zile hoja ambazo zinapinga utume Muhammad nimeweza kuziandika, niko nazo. Kwa hiyo tutazijibu hizo hoja zote kwa ujumla kwa kadiri ambavyo tutajaliwa, isipokuwa sasa kwa sababu somo hili ni refu, Tutajibu kwa vipande ili kwa kuto kuwachosha watazamaji wangu. Tutajibu sehemu ya kwanza, kisha tutakwenda sehemu nyingine. Katika kujenga hoja zao hawa jamaa makafiri wakiongozwa na Ndacha, Danieli Mwankemwa, Ismaili Saidi, Chaka wa Musa na wengineo, makafiri hawa wanajenga hoja za kumkataa Muhammad kwa misingi ifuatayo. Kwanza wanatumia andiko lililopo kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili 20:20, ambapo kitabu hicho kinasema kama ifuatavyo. Hebu tuangalie haya maandiko ya Mambo ya Nyakati, Nyakati wa pili 20:20, tuone hiki kitabu kinasemaje. 20:20 Nyakati wa pili inasema hivi, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Andiko hili lasema kwamba Mungu amesema tuwaamini manabii wake. Tuwaamini manabii wake ndivyo ambavyo tutathibitika pamoja na kufanikiwa. Baada ya hapo sasa wanaendelea kutoa andiko la kitabu cha Mathayo 7:15 mpaka 16. Wanaendelea kujenga hiyo hoja kwa kitabu hicho. Wacha tukione Mathayo 7:15 mpaka 16. Hapo wanasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Aidha, baada ya hapo wanatumia kitabu cha Mathayo hicho hicho 24 ule mstari wa 24, wanasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Baada ya hapo wanatoa kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa Yohana ule wa kwanza, sura ya 4 aya ya kwanza, ambapo hapo sasa wanasema hivi, kitabu cha waraka wa Yohana sura ya 4 ya kwanza inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Hawa jamaa wanapotoa maandiko haya wanajenga hoja ifuatayo. Wanasema Biblia imetamka waziwazi kwamba wanatakiwa waamini manabii, lakini imewatahadharisha kutokana na manabii wa uongo. Wakachukua maandiko haya wakasema Muhammad ni mtume wa uongo kwa 100%. Sasa kabla sijawajibu wa jamaa, mimi kidogo kuna kitu hapa nitajaribu kuweka challenge fulani. Kwani haya maandiko yametaja jina la mtu? Haya maandiko hapa ambayo tumeyasoma yametaja jina la mtu au ni katika kupotosha na chuki binafsi dhidi ya Muhammad? Maandiko haya hayakutaja jina la mtu. Kwa hivyo kama hayakutaja jina la mtu, ina maana kwamba lazima tuyatafute maandiko yanamhusu nani? Nini kitatuamulia? Hebu tuyarudie vizuri hayo maandiko walioyasoma tuweze kuyaangalia. Andiko la msingi lilikuwa ni andiko la kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 7:15 ndiyo andiko la msingi. Sasa hawa jamaa wakisoma andiko hili wanaishia mstari wa 16. Mimi leo hapa bana nitakwenda mpaka mstari wa 23 ili kuweza kutafuta ukweli. Lakini unajua ni kwa nini wanaishia hapo? Ni kwa sababu wanatafuta maslahi yao binafsi, wanahubiria watu uongo ili kutafuta kujikimu na njaa.
Na sisemi haya kwamba nabahatisha bwana, kwa sababu hili ni agizo kutoka kwa bosi wao Mtume Paulo, ambapo alilisema kupitia kwa Wakorinto wa kwanza 9:14 aliposema kwamba na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Kwa hiyo hawa jamaa wanakatisha maandiko kwa ajili ya maslahi yao. Sasa andiko linasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, hiyo ni future time. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako tukatoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kama nyinyi kweli ni wa kweli, hasa walimu wa Kikristo, mngemalizia ili andiko. Swali langu sasa, swali langu ni kama ifuatavyo: wanaofanya unabii na kutoa pepo na kufanya miujiza kati ya Waislamu na Wakristo ni kina nani? Narudia tena swali langu, kati ya Waislamu kwa mujibu wa andiko hili kuanzia 7:15 mpaka 23, kati ya Waislamu na Wakristo wanaofanya unabii, kutoa pepo na miujiza kwa jina la Yesu ni akina nani? Jibu ni Wakristo. Kamwe andiko hili alimuhusu Muhammad. Kwa hiyo kuanzia leo marufuku Mwalimu Ndacha, Daniel Mwankemwa, Ismaili Saidi, Chaka wa Musa na wengine, kuanzia leo marufuku kutumia andiko hili kumshabihisha Muhammad. Hapa mmekufa kifo kibaya. Aidha, kwenye andiko jingine la msingi wanatumia andiko la Mathayo 24:24, lakini kwa masikitiko makubwa wao wakilisoma wanaishia tu huo huo mstari wa 24. Labda mimi ningesoma hili andiko nikaenda nalo mpaka mstari wa 28, alafu tukaona kwamba je, andiko hili limemuhusu nani? Andiko linasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Likaendelea, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Sasa andiko hili kimsingi wala halihusiani na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu andiko hili kwenye mstari wake wa 26 linasema, basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msadiki. Swali la msingi hapa, kati ya Waislamu na Wakristo ni nani ambao wanasema leo Kristo yuko hapa, kesho yuko jangwani? Ni kina nani? Jibu ni Wakristo. Kwa hiyo sasa kuanzia leo naendelea kusema kwamba marufuku Ndacha, Daniel Mwankemwa, Ismail Saidi Chaka wa Musa na wengineo, andiko hili kamwe halihusiani na Mtume Muhammad. Mnapoyasoma haya maandiko, someni mpaka mwisho ili kutokuwafundisha watu uongo. Lakini sasa basi, kwa masikitiko makubwa, kuna andiko ambalo wanalitumia. Andiko hili limekuwa likiwapasua watu wengi vichwa, kwa maana ya kwamba Mpaka leo watu hawajaweza kuelewa majibu ya andiko hili. Si kama walimu hawajibu, ila tu wenye kupokea majibu ndio hawaridhiki. Mimi nitalipitia ili andiko vizuri, naomba twende pamoja na muweze kusikiliza majibu yake. Linatolewa andiko la Qur'ani 479 kupitia Qur'ani tafsiri ya Abdullah Saleh Al-Farisi. Hii hapa linatolewa andiko humu kwenye sura ya 4 aya ya 79, ambapo andiko linasema hivi: Bismillahirrahmanirrahim. Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitajiwi shahidi mwingine. Kupitia tafsiri hii ya Farsi, hawa jamaa wamesema kwamba kuna watu ambao wamempeleka Muhammad awe mtume, ndio hawa nasi, na Mungu yeye alibaki kuwa shahidi tu, anashuhudia. Sasa huu ni msiba, huu ni msiba mzito kabisa. Kielimu au kisomi, kuna vitu katika mantiki vinaitwa alwahadatu thamania. Kimantiki kuna vitu vinaitwa alwahdatu thamania. Hivi vitu hawa walimu wa Kikristo hawana. Njooni tuwafundishe. Huwezi kuurukia Uislamu unavyotaka wewe kama huja usoma. Ukivipanga alwahdatu thamania kwenye mantiki, wala huwezi kusumbuka. Kwa mfano, hebu tuangalie andiko lifuatalo, kitabu cha Mathayo 15:24. Andiko linasema hivi: akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa mujibu wa andiko hili, Yesu anasema yeye ametumwa kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Lakini mimi kimantiki naweza kusema Yesu hakutumwa kwa wana wa Israeli na ikawa sijakosea. Mradi nikijua kupanga ile mantiki alwahada thamania, nikipanga vizuri nitakuwa niko sawa sawa. Sasa walimu wa Kikristo somo hili hawana. Kwa hivyo wao wanachukua maandiko nusunusu, wanashindwa kuyapanga. Wanachukua yale tu wakihisi kwamba Muhammad si mtume, andiko hili linasema kuna nasi ndio ambao walimpa utume Muhammad. Njooni tuwafundishe hii elimu, alafu wala hamtababaika na maandiko kama haya. Sasa basi, wanaposoma hiyo kitabu ya Qur'ani ya Abdul Saleh Al-Farisi sura ya 4 aya 79, wanachukua hayo maandiko wanapeleka kwenye kitabu hiki. Kitabu hiki kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe. Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe. Wanakwenda kwenye ukurasa wa 12, wanasoma maelezo yafuatayo kwenye ukurasa wa 12. Wanasema hivi: basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe akamhadithia, na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda, akataka afunikwe maguo. Mara akawa anatetemeka kwa nderema na anaweweseka na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga. Bibi Khadija pale pale alimdakiza akamwambia, wacha hayo, siyo yatakayokuwa hayo. Wewe huwezi kuchezewa na mashetani. Shetani hawezi kumchezea mtu mwenye sifa zako. Wewe unatazama vyema jamaa zako, unachukua mizigo ya hata watu wasiokuwa wako, unawadhihirishia watu sifa nzuri ambazo hakuna mwenye nazo. Unafanya hivi na unafanya hivi. Furahi ndugu yangu, tua moyo wako, wallahi mimi naona umekwisha kuwa mtume. Sasa huu ni msiba. Hili andiko ni baada ya Muhammad kumwelezea yaliyomkuta kule, kumwelezea Hadija yaliyomkuta kule.
Akamwambia mimi naona umekwisha kuwa mtume. Halikusema mimi nimekupa utume. Bado nasi haionyeshi dalili zake hapa, lakini inshallah tutaendelea kuweza kufafanua hilo. Lakini baada ya hapo wanakwenda kwenye kitabu chengine kile cha maisha ya Muhammad. Ngoja niangalie kitabu kiko hapa cha maisha ya Muhammad. Kiko hapa. Wanakwenda kwenye ule ukurasa, hiki ni kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad. Wanakitumia hiki kwa ajili ya kuweza kuendeleza udhalimu wao. Wanakwenda kusoma kwenye ukurasa ule wa 16 hadi wa 17, ambapo inasema hivi, inasema hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, mwezi 17, Jumatatu, katika mwaka 40 unusu wa umri wake, Mtume alimuona mtu akimsimamia mbele yake bila ya kuona ametokea wapi. Akamwambia soma. Mtume akajibu, mimi sijui kusoma, kwani sijapata kujifundisha kusoma. Akaja akamkamata akambana, akamwambia tena soma. Mtume akamjibu jawabu yake ile ile. Hata mara ya tatu akamwambia soma Ikra bismi rabbika, akamsomea sura hiyo ya 96 mpaka kati yake. Kisha Mtume akaisoma kama alivyosomewa. Hii ndiyo sura ya kwanza kushuka katika Qur'ani, ingawa haijawekwa mwanzo. Mara yule mtu malaika akaondoka machoni mwake, asimuone kaenda wapi. Na Mtume naye akarejea kwake, hofu imemshika. Alipofika nyumbani, Bibi Khadija alimdhania ana homa, akamfunika maguo gubigubi na akakaa mbele yake akimsikiliza anavyoweweseka. Hata homa ilipomwachia, alimwelezea Bibi Khadija yote yaliyomtokea, na Bibi Khadija akamtuliza moyo wake, akamyakinishia ya kuwa hapana lolote baya litakalomzukia. Mara bibi huyu akaondoka akaenda kwa jamaa yake Bwana Waraka bin Naufal, akampa habari yote iliyompata mumewe, naye akamwamrisha amwite. Na Mtume akaenda akamweleza habari yake yote. Bwana Waraka akamwambia, huyo ndiye Jibrili aliyemchukia Nabii Musa na Nabii Isa. Basi jibashirie kuwa wewe ni mtume wa umma huu. Nami natamani kuwa hai nikuone unavyosimama kuwatengeneza jamaa zako. Kwa hiyo sasa linachukuliwa andiko hili na lenyewe pia kwamba sasa huyu nasi, hawa nasi ni Hadija na Waraka bin Naufal ndio waliompa utume Muhammad, na Mungu akawa ni shahidi. Maandiko haya hayakusema, hayakutamka kwamba wametamka wale watu tumekupa utume. Tujifunzeni lugha, lakini inshallah kwa udhalimu wenu tutaweza kuweza kujibu kulingana na vile ambavyo nyinyi mnaweza kuwa mnafikiria. Sasa basi, labda mimi niseme kitu kimoja tu kupitia maandiko hayo. Mimi labda nitumie andiko la Mathayo 11:29. Bwana Yesu anasema tujifunze kwake. Bwana Yesu anasema tujifunze kwake. Sasa kama Yesu anasema tujifunze kwake, tujifunze kitu gani? Wacha tuone tena kwenye kitabu cha Mathayo 13:13 kinasemaje. Andiko linasema, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Kutokana na jambo hili mimi naona nizungumze na hawa watu kwa mifano kama alivyosema Bwana Yesu hapa, huenda wakaja wakanielewa. Hebu tuangalie kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu 47 tuone nasemaje. 47 Ayubu. Ayubu 47 inasema kama ifuatavyo. Kitabu cha Ayubu sura ya 40 mstari wa 7 inasema hivi: jifunge viuno kama mwanamume, mimi nitakuuliza swali, mimi nitakuuliza neno, nawe niambie. Jifunge viuno kama mwanamume, mimi nitakuuliza neno, nawe niambie. Hilo andiko tuangalie tena kitabu cha Petro wa kwanza, Ule ukurasa wake wa 3 mstari wa 15. Andiko linasema hivi. Inasema, mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Sasa Wakristo, ewe Ndacha, Daniel Mwankemwa, Ismail Saidi, Chaka wa Musa na wengineo, nitawauliza swali hili ambalo sasa mkiweza kunijibu basi kwa hakika itakuwa ni kweli Hadija na Waraka ndio waliompa utume Muhammad. Lakini kama mtashindwa kunijibu, madai yenu ni uongo mtupu, na kuanzia leo hoja zenu zifie hapo, tena kifo kibaya. Mlitumia Qur'ani hii ya Farsi 479, nami nitaitumia Qur'ani hii hii, nitatumia Qur'ani hii hii nikitaka majibu kutoka kwenu ili kutengeneza hoja za msingi. Haya, hebu tuangalie kitabu cha Qur'ani 29:14 mpaka 15, hii Farisi ambayo waliitumia. Andiko linasema kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. 29:14 mpaka 15 nasema hivi. Inasema na bila shaka tulimtuma Nuhu kwa watu wake na akakaa nao miaka 1000 kasoro miaka 50. Wasikubali kufuata, basi tufani iliwafikia wakaghariki, na hali walikuwa madhalimu. Na tukamuokoa yeye na watu wake katika safina, na tukaifanya iwe mazingatio kwa walimwengu. Hii ni Qur'ani ya Farsi, imeonyesha wingi. Sasa tuangalie Qur'ani ya Barwani inasemaje kupitia andiko hili la 29:14-15. Hii ni tafsiri ya Muhsin al-Barwani. Andiko linasemaje? Tuone hapa ili kujibu hizo hoja zenu za kidhalimu. Andiko linasema hivi 29:14 mpaka 15. Hii hapa inasema hivi andiko inasema, na hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake na akakaa nao miaka 1000 kasoro miaka 50. Basi tufani likawachukua nao ni madhalimu, nasi tukamwokoa yeye na wenziwe katika safina na tukaifanya kuwa ni ishara kwa walimwengu wote. Swali la msingi sana kitaalamu kwenye Qur'ani sasa kumetajwa neno nasi, nyinyi mkachukua neno nasi kuwa ni Waraka na Hadija bin Naufal. Swali langu la msingi, ikiwa hapa kwenye sura hii kumetajwa neno nasi, liko wapi andiko linalosema Waraka bin Naufal na Hadija walimuokoa Nuhu na watu wake, ili Qur'ani 479 nasi asiwe Allah ndiye aliyempeleka Muhammad kwa watu wawe mtume? Naomba majibu ya andiko hili. Lakini kama hiyo haitoshi, tunaangalia tena kitabu cha Qur'ani cha Farsi hiki kimchokitumia 2362. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema andiko la 2362 Farsi ambayo imeitumia hii inasema hivi: nasi hatuikalifishi nafsi ila wasaa, kwa maana ya uweza wake. Yani swali langu la msingi sasa, ikiwa nasi ni Waraka bin Naufal na Hadija, liko wapi andiko kwenye vitabu vyote linalosema Hadija na Waraka bin Naufal hawaikalifishi nafsi isipokuwa uweza wake, ili 479 nasi asiwe Mwenyezi Mungu aliyempeleka Muhammad kwa watu awe mtume? Tunaomba hayo maandiko. Lakini pia kama hiyo haitoshi, sasa 5885 Qur'an hii ambayo mmejengea hoja, 5835 Qur'an 85, tuone kwamba nyinyi ya 58 85 Qur'ani. Sasa mnisaidie majibu haya ambayo nawauliza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Andiko linasema kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. 58 85, Bismillahir Rahmanir Rahim inasema, au anyway, kama hiyo haitoshi kwa kuokoa muda, twende 61:9 Qur'ani. Farsi hii kuna kitu hapa niweze kuwauliza, alafu tuweze kuona. Inasema hivi 61:9 Qur'ani inasema, yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad. Swali, liko wapi andiko linaloonyesha kati ya Hadija na Waraka bin Naufal mmojawapo amejitoa akamwachia mwenzie aitwe yeye peke yake ndiye kampeleka Muhammad kwa watu, ili 479 Mwenyezi Mungu asiwe ndiye aliyempeleka Muhammad kwa watu awe mtume? Naomba majibu ya maswali haya. Mkiyajibu maswali haya kwa kupitia maandiko, itakuwa mmefaulu kwamba nasi ni Hadija na Waraka ndio walimpeleka. Lakini kama hamna majibu hayo, ni madai ya uongo. Tena muache kuwafundisha watu uongo kuanzia leo. Kwa hivyo sasa, aidha katika kuendelea tena na jambo hili, ningependa nimueleze ndugu yangu Francis Ndacha, Daniel Mwankemwa, Ismaili Saidi, Chaka wa Musa na wengine kama hao kwamba si vizuri kutumia maandiko ya Mungu kwa uongo kwa ajili ya maslahi yenu binafsi. Lakini hebu ngoja sisi tumalize utata. Naona hapa kilichowachanganya watu ni lugha tu, ni ile kuona kwa maneno nasi limetumika kwa wingi. Jamani, nasi anapotumia Mwenyezi Mungu ana maana ya kuonyesha zile sifa zake, utukufu wake na vitu vingine. Kwa mfano, tunaposoma Qur'ani 43:42 tunaona kwamba Mwenyezi Mungu ana uweza juu ya yote. 43:42 Mwenyezi Mungu ana uweza juu ya yote. Au kwa tafsiri nyingine ya kilugha, labda unapokwenda pengine kutengeneza tairi lile kwa fundi wale ambao wanatengeneza matairi wale, utakuta kuna kibao pale kimeandikwa tunaziba pancha. Lakini ukienda pale anayekuhudumia ni mtu mmoja tu, huku imeonyesha watu wengi tunaziba pancha, lakini pale mzibaji ni huyu mmoja na wewe umekwenda peke yako. Hizi ni lugha tu kwamba kila sehemu inawezekana ikatumika wingi na umoja, ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu hiyo si kesi ya kuweza kushangaza. Lakini sasa ili kumaliza utata wa jambo hili, je, Mwenyezi Mungu aliposema nasi tumekutuma kwa watu kuwa mtume na Mungu ni shahidi, je, alikuwa na maana gani? Wacha tuone maandiko kupitia vitabu yanatuambia kitu gani hapa ili tumalize utata wa hili jambo. Hii ni Biblia Imprimatur. Haya, Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26 katika Biblia hii kuna maelezo yanasema kama ifuatavyo. Kwa sababu gani Mungu atumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye? Je, si yupo Mungu mmoja tu? Kuna maana mbili za kueleza neno hilo. Wataalamu wengine hueleza Neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni. Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo, wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu, kwa Kiebrania Elohim. Biblia imemaliza kazi. Kwa hiyo kumbe Mungu anapotumia ule wingi sio Waraka bin Naufal, ni utukufu wake mwenyewe. Jitahidini sana msome maandiko vizuri na muwafundishe watu ukweli. Mbona haya hamyasomi? Kwa nini haya hamyasomi? Lakini sasa tukiangalia andiko hilo la 479 kwenye ufafanuzi wa Ibn Kathir, hebu tuangalie Ibn Kathir anatuambia kitu gani. Tasoma hapa kwenye vitabu vyangu. Ibn Kathir kwenye simu, kitabu hicho ninacho cha ufafanuzi, anatuambia kitu gani kwenye andiko la Qur'ani 479, ufafanuzi wa Ibn Kathir 479, ufafanuzi wa Ibn Kathir. Sawa kabisa, nifungue hapa tuangalie Ibn Kathir ametuambia kitu gani. Tuone hapa Ibn Kathiri ametuambia nini. Haya, hapa yeye Ibn Kathiri anatuambia kitu gani? Anasema nasi tumekutuma kwa watu uwe ni mtume. Akafafanua ili uwafikishie amri za Allah Taala, anayoyataka, asiyoyataka, anayoyakubali na ayakataayo. Akafafanua tena Ibn Kathir, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha kwa kuwa amekutuma. Kwa hivyo Ibn Kathir anasema kwamba mtumaji hapa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Nyinyi Waraka bin Naufal mmempata wapi? Acheni kuwafundisha watu uongo. Aidha, kuzungumzia pia kwa swala kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ni shahidi tu. Mungu kuwa shahidi sio sababu, kwa sababu hata ukiangalia kwenye Ibn Kathiri nimeshajibu kwamba na Mwenyezi Mungu ni shahidi kwamba jibu lake yeye ndiye aliyekutuma. Lakini hata unaposoma kwenye Biblia kwenye ile Yohana sura ya 5 aya 37, 5:37 Yohana kwenye Biblia inasema hivi, Yohana 5:37 inasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Kumbe Mwenyezi Mungu ambaye kampeleka Yesu pia amekuwa ni shahidi kwake. Shida iko wapi? Msijaribu kuwafundisha watu uongo. Aidha, kuna madai mengine ambayo yanajengwa kwamba huenda ikawa pale Mungu aliposema kwamba na Mwenyezi Mungu ni shahidi, haionyeshi kuwa Mungu mwenyewe anayehusika hapa alikuwa ni Mungu mwenyewe. Huo ni msemo ambao kimantiki hauna msingi. Ukisoma Kutoka 3:11 mpaka 12, pale wakati Musa anatumwa na Mungu, Mungu wewe anampa maagizo Musa, afa akamwambia ukifika utasema hivi na ishara ya kutuma kwangu ndio hii, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Kwa hiyo Mungu anasema mtamwabudu Mungu kama vile msemaji sio Mungu mwenyewe. Haya ni mambo ya kisomi tu. Mungu hutumia vyovyote vile ambavyo mwenyewe anataka. Lakini pia unaposoma ile Yohana 6:29, Yohana 6:29 kuna maelezo hapa ambapo yanasema kama Wakristo hamtakuwa makini hamwezi kuelewa maandiko kama haya. Andiko linasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Sasa umeona, yaani Mungu hapa amesema kana kwamba Mungu si anayehusika na yeye aliyetumwa na yeye, kana kwamba Yesu mwenyewe siye anayehusika hapa, kumbe ni yeye Yesu. Kwa hiyo maandiko kama haya mkiyaona, mngetakiwa kwanza hoja mzijenge upande kama huu ambao ndio kidogo unaweza kuleta mashaka. Lakini sasa hebu tuangalie Kitabu kifuatacho sasa ambacho pia hawa jamaa wanakitumia sana. Hiki kitabu kinaitwa Ar-Rahiq al-Maktum. Hii kitabu hii inaitwa Ar-Rahiq al-Maktum. Haya, tuangalie ukurasa ule wa 104 mpaka 106 unasemaje? Na kama nyinyi walimu mngekuwa ni wa kweli, mngeyasoma haya kwa mafumbo. Kwa nini mnakataa? Acheni uongo kuweza kuwa. Inasema hivi: Tabari ya Ibn Hisham wamepokea maneno yanayoashiria kuwa alitoka katika pango la Jabali Hira. Hii inamuhusu mtume kutoka kule pangoni baada ya kushtukizwa na wahyi, kisha akarejea jabalini, na baada ya hapo alirejea Maka. Upokezi wa Tabari unaeleza tukio hili kama ifuatavyo: Mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, yani mtume mwenyewe hapo kasema, baada ya kuja kwa wahyi hakukuwa katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayenichukiza zaidi kuliko mshairi au mwenda wazimu. Nilikuwa siwezi kuwaangalia. Kwa hakika lililo mbali sana. Akikusudia nafsi yake ni matamko ya mshairi au mwenda wazimu, isipokuwa Makuraishi wameyazungumza hayo kwa kuninasibisha nayo. Nitapanda juu kileleni na kujitupa chini na kufa, nikapumzika. Nilitoka nikiwa ninalikusudia jambo hilo mpaka nilipokuwa katikati ya jabali. Kwa hiyo kumbe kuna watu walikuwa wanamuitakidi kwamba mtume habari zile pengine ni mashairi na uongo uongo. Mtume ili hali ilikuwa ikamkadhibisha, akatamani hata kujitupa, akatoka kwenda kwenye jabali lile. Nilisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, ewe Muhammad, ewe Muhammad, wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na mimi ni Jibrili alayhi salam. Anaendelea kusema yeye Muhammad, nikakinyanyua kichwa changu kutazama mbinguni, ghafla nikamuona Jibrili alayhi salam akiwa katika sura ya mtu amekita nyayo zake katika upeo wa macho akisema, ewe Muhammad, wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na mimi ni Jibrili. Nilisimama nikamwangalia, likanishughulisha hilo na kusahau yale ambayo nilikuwa nimeyakusudia. Ikawa siwendi mbele wala sirudi nyuma. Muhammad anasema, nikawa naugeuza uso wangu nikimwangalia katika pambizo za mbingu kila upande niliyoutazama, niliendelea kumuona katika umbile lile lile. Nilibakia pale pale mpaka Khadija radhiallahu anhu akawatuma watu waanze kunitafuta. Walifika mpaka Maka na kurejea, na wakati wote huo nilisimama pale pale. Baada ya muda huo ndipo Jibril alayhi salam akaondoka na mimi pia nikaondoka na kurejea nyumbani. Nilikaa karibu na Khadija. Khadija akaniuliza, ewe Abul Qasim, ulikuwa wapi? Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niliwatuma wajumbe kukutafuta mpaka Maka, wakarejea baada ya kukukosa. Nikamweleza yale niliyoyaona. Akasema, furahi ewe mtoto wa ami yangu, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake, kwa hakika ninatarajia umepewa utume wa umma huu. Akasimama akaenda kwa Waraka na kumweleza Waraka, akasema, mtakatifu mtakatifu, ninaapa kwa yule ambaye nafsi ya Waraka imo mikononi mwake, kwa hakika kajiwa na Namus, malaika aliyetumwa kwa Musa alayhi salam. Hakika yeye ni mtume wa umma huu, kwa hivyo mwambie na atulizane. Khadija akarejea akamweleza mtume maneno hayo. Wakati mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza muda wake wa kukaa kule katika Jabali Hira na kurudi Maka, alikwenda na kukutana na Waraka na akasema baada ya kumsikia, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, kwa hakika wewe ni mtume wa umma huu, aliyekujia ni mjumbe mkuu ambaye alitumwa pia kwa Musa alayhi salam. Sasa kumbe maelezo haya yanaonyesha kwamba Muhammad baada ya kutokana na Jibrili kwanza alimshuhudia yeye mwenyewe Jibrili, na Jibrili akamwambia Muhammad, ewe Muhammad, hakika wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mimi ni Jibrili. Baada ya hapo ndipo akaenda kumweleza Hadija, na Hadija alipoyasikia yale akasema kwamba Natarajia wamepewa utume, mtoaji wapo ni Allah kupitia Jibrili, si Hadija ndugu zangu. Vivyo hivyo akaenda kwa Waraka ikawa hayo hayo, lakini aliyetangulia kusema hayo ni Jibrili. Kwa nini nyinyi walimu hamuanzi kule juu, mwanza katikati? Ndio ile mantiki wahdati thamania hamna. Njooni tuwafundishe, msianze kati maandiko. Maelezo haya ukiyasoma vizuri yanalingana kabisa na wakeze mtume wakubwa na wanawe kule na maisha ya Muhammad. Katika maelezo yale hakuna hata andiko moja ambalo Hadija au Waraka ametamka nimekupa utume, hakuna. Kwa hivyo 479 haiwahusu Waraka na Hadija. Kama mtakuwa wa kweli na mafundisho haya, basi tena msirudie kwenda kuwafundisha watu ule uongo ambao mnakwenda kuwafundisha. Lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho tajaribu kidogo kuwaelezea. Hiki kitu nyinyi hamjawahi kukiona kutoka msome kwenu, katika kuwadanganya wenu watu hamjawahi kusoma. Kuna kitabu kinaitwa Historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuangalie maelezo yake. Mzee Abu Talib alikuwa ni mfanyabiashara, hivyo alikuwa akimchukua kijana wake kwenda kwenye biashara. Siku moja wakati Mtume alipokuwa na umri wa miaka 12, alitoka yeye na kijana wake kuelekea Sham, Syria, kwa ajili ya kufanya biashara. Basi walipofika sehemu inayoitwa Busra, walikutana na kuhani mmoja wa Kiyahudi aliyeitwa Bahira, na inasemekana jina lake halisi lilikuwa ni Joji kwa matamshi ya Kiswahili. Mtu huyu alionyesha ukarimu mkubwa sana. Katu hajawahi kuonesha ukarimu huu kwao watu hawa, kwani walikuwa ni wageni kwake. Bahira aliushika mkono wa Mtume na akasema, huyu ndiye kiongozi wa watu wote. Allah atamtuma kwa kumpa ujumbe ambao utakuwa ni rehema kwa viumbe wote. Hapo mzee Abu Talib akamuuliza, umejuaje jambo hili? Mzee huyu akajibu kwa kumwambia, mlipokuwa mnakuja alitokea upande wa Akaba, niliona miti na majabali vyote vinamsujudia, yani vinampa heshima. Na huwa vitu hivi havifanyi hivi ila kwa mitume tu. Pia naweza kumjua kwa kuwa ana muhuri wa mitume chini ya bega lake kama tunda la tufaa, yani epo. Yote haya tumeyasoma kwenye vitabu vyetu. Kwa hiyo huyu Joji au Bahira alijua maelezo hayo kabla hapa Waraka na Hadija hawana nafasi. Kabla ya Muhammad kuwa mtume, Bahira anasema kwamba huyu ni mtume wa Mungu na Mungu ndiye atakayemtuma. Kama nyinyi ni wa kweli, mbona hamyasomi haya maelezo? Mnasoma juu juu. Lakini pia kama vile vile nyinyi ni wa kweli, tukirejea kwenye kitabu hiki cha Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe kwenye ukurasa wa 12 pale juu pale, mbona mkiwafundisha Wakristo uongo wenu hamwanzii hapa? Hapa kuna maelezo yanasema hivi: hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, na hali ya kuwa mtume kishatimiza miaka 40, mara siku hiyo Jibrili alimdhihirikia na kumjuvya kuwa kishakuwa nabii. Sasa hapa si mchezo umemkwisha? Kwa nini kwenye kusoma hamwanzi haya maelezo kwenye kitabu hiki? Kwa hiyo hiyo inaonekana kama vile nyinyi mnakuwa ni watu waongo. Lakini hiki kitabu cha Rahiq al-Maktum, hebu tuangalie sasa kwenye ukurasa wake wa 100 mpaka 101 tuone unasema nini. Maelezo yanasema kama ifuatavyo. Nasema hivi: kushuka kwa wahai. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotimiza umri wa miaka 40 ambao ni kilele cha ukamilifu na ndiyo miaka ya kupelekwa mitume, alama za utume zilianza kudhihirika na kumeremeta kwake kutoka upeo wa maisha. Alama hizo ni pamoja na kuota kwake ndoto za ukweli, ikawa hauti ndoto yoyote isipokuwa hutokea, mfano wa mpasuko wa alfajiri kwa uwazi wake. Hali hiyo iliendelea kwa muda wa miezi 6. Muda wa utume wake ulikuwa ni miaka 23. Kwa hiyo ndoto hizi zilikuwa ni sehemu moja katika sehemu 46 za utume. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani katika mwaka wa 3 tokea kujitenga kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika pango la Jabali Hira. Wakati Mwenyezi Mungu, sikiliza pointi hiyo sasa. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamua kuimimina rehema yake kwa walimwengu wote, kwa hivyo akamkirimia mja wake utume na kumteremsha kwake Jibrili alayhi salam na aya za Qur'an. Kwisha kabisa, mmekufa kifo kabisa kibaya. Kama ni wa kweli, mbona iandikwa mlisomi? Mtume katumwa na Mungu, malaika alipeleka ujumbe kwa huyu mtume Qur'ani kama Mwenyezi Mungu alivyomwamrisha. Kwa hivyo msiwe sasa mnakwenda kuwafundisha watu uongo, kitu ambacho kinakuwa si kizuri. Lakini pia kuna hoja nyingine sasa, baada ya kumaliza kuzika hiyo hoja kubwa, kuna hoja inasema kwamba eti Hadija na Waraka ndio walikuwa wakimpa wahai Muhammad. Jambo hilo si la kweli. Labda nikienda na muda nilijibu kwa haraka haraka. Maisha ya Muhammad ukurasa wa 26 inasema kama ifuatavyo: kwa siku ya tatu tangu kufa bwana Abu Talibu alikufa bibi Hadija. Hapa tunaona kwamba bibi Hadija alishakufa, lakini sasa ukienda ukurasa wa 28 inasema hivi: halafu akapelekwa mahali panapoitwa Sidrati Muntaha. Hapo aliletewa wahai na kuamrishwa kuswali yeye na umma wake sala 50 za rakaa mbili mbili kila siku. Kwa hiyo ni kweli ni kwamba Hadija kashakufa, wahai ulikuwa ukiendelea. Lakini vile vile hata ukisoma kwa sababu ya muda, ukiangalia ile Ar-Rahiq al-Maktum ukurasa wa 107 hadi 108 utaona kwamba Waraka, ukianza ukurasa wa 104, 107, 108 utaona Waraka alikufa, wahi ukaendelea. Kwa hivyo madai hayo ni dhaifu pia. Lakini pia kuna hoja nyingine ambayo wanadai hao jamaa kwamba Waraka bin Naufal alijuaje kule pangoni kwamba aliyemtokea Mtume Muhammad alikuwa malaika wakati kule pangoni yeye hakuwepo? Maswali haya hayana msingi, ni ya kitoto kabisa. Maisha ya Muhammad ukurasa wa 17. Hebu turudie pale pale. Muwe mnasoma, mnawasomea watu maandiko mpaka mwisho, ili maswali kama haya ya kujenga hoja zenu yasije yakawasumbua watu. Huyu bwana Waraka bin Naufal, huyu bwana Waraka hakuwa akiabudu dini ya masanamu, bali alikuwa akifuata dini ya Kimasihi. Alipokuwa akisoma vitabu vya dini hiyo, aliona kwamba kutatokea mtume mwingine. Ndio maana alipohadithiwa habari ile iliyompata mtume, mara moja akatambua kuwa huyo mtume alijua aliyemjia mtume ni Jibrili, ambaye hamjii mtu yoyote ila mtume tu. Kwa hiyo Waraka alijua kwamba yule ni Jibrili kule pangoni, ingawa hakuwepo kwa sababu alisoma kwenye vitabu vya Kikristo. Wewe Ndacha ni nani mpaka ambaye utajibu ukweli huo? Lakini pia sasa kuna kitu kingine kinasema kwamba ni nabii gani ambaye alipata utume kwa kuminywa kama Muhammad? Hii sio hoja ya msingi. Mngeleta kwanza hoja, je, utume unakuja kwa namna unaolingana? Tupeni orodha ya mitume yote kwamba kuletwa kwa utume ulikuwa unalingana. Kama haulingani, jibu ni kwamba hata kwa Muhammad pia imekuwa ni tofauti. Mlete vitu sio porojo za mdomo, kwa ushahidi wa maandiko. Lakini sasa pia vile vile kuna bwana mmoja huyu anaitwa Ismaili Saidi ambaye ni wa Kenya pia, alitumia kitabu kinaitwa Al-Bidaya wa Nihaya cha Ibn Kathir kwenye ule ukurasa wake wa pili, kwenye ile juzu yake ya pili ukurasa 319 akasema eti Muhammad alitokewa na shetani. Huyu bwana ni muongo mkubwa. Kile kitabu cha Al-Bidaya wa Nihaya cha Ibn Kathir juzuu ya pili ule ukurasa wake wa 319, Waraka alimwambia Hadija, niletee huyo Muhammad aje anielezee yaliyomtokea, isije kuwa labda katokewa na shetani. Waraka alikuwa ni Mkristo, kwenye Biblia aliona kwamba pia kumbe malaika hugeuza kuwa mashetani. Kwa hiyo alitaka Muhammad aje amsikilize. Alipomsikiliza ndiyo kwenye maisha ya Muhammad kurasa 17 Waraka akatoa majibu kwamba huyo ni Jibrili. Sasa hilo sio swali, alishajibu hilo swali huyo. Sasa labda tu kwa kumalizia hilo tusome ule Ar-Rahiq wal-Maktum ule ukurasa wa 108 ili leo tuweze kufunga mada hapa, tuone hali imekwendaje. Bukhari amepokea kutoka kwa Jabir bin Abdillahi kuwa yeye alimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu akizungumzia kukatika kwa wahai. Wakati ninakwenda, ghafla nilisikia sauti kutoka mbinguni. Nikanyanyua macho yangu na kutazama mbinguni, nikamuona malaika ambaye alinijia katika pango la Hira, amekaa juu Ya kiti. Full stop. Muhammad ameelezea mwenyewe kwamba aliyemjia kule pangoni ni malaika. Dacha, Daniel Mwankemwa, Ismaili Saidi, Chaka wa Musa na wengine ambao hawajui maandiko kama nyinyi, madai yenu hayo yamekufa kifo kabisa kibaya. Kama nyinyi kweli ni vidume, piteni humo nilimopita nyinyi mimi, alafu muweze kujibu hizo hoja. Nimewaachia maswali kule kwenye Qur'ani, masuala ya nasi muyajibu yote kama kweli nyinyi ni vidume. Wapendwa watazamaji wangu wa chaneli yangu ya RUWA TV, asanteni sana kwa kuwa pamoja nami. Nakumbusha kwamba mada yetu ilikuwa ni je, Muhammad alitumwa na Mungu? Na hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Kwa hivyo sehemu yetu ya kwanza imeishia hapa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukutane sehemu ya pili. Lakini sehemu ya pili sasa tutaanza na ule ujumbe wa pale Muhammad aliposema najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Hapo nitajibu mambo yote yanayohusiana na mashetani na majini dhidi ya Waislamu, lakini pia nitaangalia, je, hawa majini na mashetani walikuwepo kabla ya Muhammad? Maana unaweza ukaangalia aibu za wenzako, kumbe za kwako kule nyuma ikawa umeziacha. Kwa hiyo nitaanza na eneo linalosema Muhammad anasema najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Nikimalizia mada ni kwamba hawa walimu wa Kikristo jamani, kuna kitu kimantiki kinaitwa alwahadatu thamania, hawana hicho kitu. Wao wanasoma tu juu juu, lakini waje tu wafundishe, pitieni yani niliyoyaeleza kwa makini, na wao kama watamudu kuvunja hizi hoja kupitia niliyoyasema, wenyewe ndio mtakuwa majaji. Kwa uwezo wa Mungu tukutaneni katika sehemu ya pili. Wabillahi taufiki, na washukuru sana, asante.